Aljawarih. Ifatu aljawarih ni kujizuia viungo kwa mwanadamu. Maana ya ifatu aljawarih, wanazuoni wanasema kafu aljawarih anil atham, ni kuizuia viungo vya mwanadamu na kutoingia katika madhambi. Kuizuia viungo vya mwanadamu kutoingia katika madhambi. Na viungo hapa ni viungo vyote alivyonavyo mwanadamu, ukishaondoa farji tayari tumekwisha kuizungumzia katika kigawanyo kilichopita. Tunasoma maneno ya mwanachuoni Ar-Raghib Al-Asfahani katika kitabu chake ambacho kinazungumzia masala haya, kinaitwa Adh-Dhari'a ila Makarim al-Akhlaq. Adh-Dhari'atu ila Makarimi al-Akhlaq. Anasema mwanachuoni huyu Al-Asfahani katika kitabu hiki, wala tatimu ifatu al-jawarih, kujizuia kwa viungo vya mwanadamu haitimii wala haiwezi kupatikana illa idha kana al-insanu, mpaka mwanadamu awe afifa al-lisan wal-yad was-sam'i wal-basar. Ni mpaka mwanadamu huyo awe anajizuia mambo yafuatayo: awe afifa al-lisan, anajizuia ulimi wake na kuhifadhi, wa al-yad, na mkono wake, wa sam'i, na masikizi yake, wal basar, na macho. Haya yakipatikana kwa mwanadamu ndipo anakuwa afif aljawarih, anakuwa sasa ni mwanadamu ambaye amejizuia na amekinga viungo vyake. Na suala hili la kukinga na kuzuia viungo ni suala muhimu na suala zito. Si sawa kwa Muislamu kutukua masala haya kwa usahali au kwa urahisi. Sababu ni kwamba mwanadamu bila shaka, kama tunavyofahamu sote kupitia kwa mafundisho ya Qur'an na hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba atakwenda kuulizwa juu ya kila kiungo alichonacho katika mwili wake. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hivi ni viungo amevitaja Allah subhanahu katika mwili wa mwanadamu, vitakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Sam', masikilizi, wal basar, na kuona, wal fuad, na moyo. Yote haya yatakwenda kuulizwa يوم القيامه, yataulizwa. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Aya nyingine, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Qabla yake, wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nar fahum yuz'un hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum. Haya yote yatakwenda kutoa ushahidi. Kwa hivyo aya hizi mbalimbali na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatilia mkazo na uzito suala la viungo vya mwanadamu. Duniani mwanadamu anaweza kuchukulia viungo hivi kwa usahali na urahisi au kama mambo ya kawaida. Walakin ni muhimu na ni wajibu Muislamu kuzingatia ya kwamba viungo hivi atakwenda vyote vitakwenda kuulizwa. Tena vingine vitaulizwa wakati mdomo umefungwa, kama vile makafiri. Alyawma nakhtim ala afwahihim, tutaziba tufunge midomo yao, kwa sababu ndiyo inayozungumza sana na kuleta maneno ya urongo. Sasa itoke ushahidi kutoka kwenye viungo vingine, mikono na miguu itoe ushahidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kufanya viungo vingine mbalimbali kadhalika vizungumze. Juludihim, ngozi, katika tafsiri ya baadhi ya wanazuoni, na tafsiri ya wanazuoni wengine juludihim ni tupu zao kadhalika zitakwenda kutoa ushahidi. Kwa hivyo mambo mazito haya makubwa ambayo yatakwenda kutokea يوم القيامه, mwanadamu ni muhimu azingatie umuhimu wa masala haya.